Ni kikosi cha Singida Big Stars kiendelea kufanya mazoezi hapa katika viwanja vya Gymkhana Posta jijini Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo wa tarehe 27 mwezi huu wa 10 2023 dhidi ya Yanga Sports Club, mchezo wa ligi kuu ya NBC. Niko na Hussein Massanza hapa, ni msemaji wa Singida Big Stars, aweze kutuambia maandalizi yao yakoje kwenda kumenyana na Yanga Sports Club. Hussein Massanza, uko njema?
Naam. Njema kabisa.
Mambo yanakwenda?
Mambo jua kali sana Dar es Salaam.
Jua kali eh? Mpaka ujikinge hivi.
Sana.
Hivi ndo naona. Hivi inakuwaga inamaanisha nini?
Sasa mimi nimejaliwa komwe, kwa hiyo hapa yani sipati shida sana.
Mvua ikinyesha inaishia hapa.
Hapa inashuka. Niambie.
Sawa, Massanza, kongole sana kwa mazoezi. Naona vijana wanajinoa kweli kweli.
Kabisa, timu inafanya kazi kubwa sana ya kuandaliwa hapa. Makocha wetu wako very serious. Yani wanatazamia mchezo huu kama ni mchezo mgumu, kwa hiyo lazima mazoezi yawe ya kufa na ya kufa mtu. Mazoezi lazima ya kufa mtu. Kikosi kinaandaliwa vizuri. Hicho ndio ambacho naweza nikasema kwa sababu ni program baada ya program, program moja baada ya nyingine. Tangu tumefika Dar es Salaam hatujapata muda wa kupumzika sana, ni mazoezi, mazoezi na kujiandaa na mchezo unaofuata.
Tunakutana na Yanga ambao katika michezo 6 waliocheza wameshinda michezo 5, wamepoteza mchezo mmoja wakiwa na alama 15.
Mmoja amepoteza.
Lakini ninyi sasa na wapo kileleni. Ninyi katika michezo 6 mmeshinda miwili, mmetoa sare michezo miwili, mmepoteza michezo miwili na mko na alama 8. Tofauti ni alama 7. Vipi mnaingia kwenye mchezo huu na tahadhari ya namna gani?
Ni kweli msimu huu tumeanza chini kidogo. Si kawaida kwa Singida kucheza mechi 5, 6 kuwa na alama chini ya 10. Kwa hiyo hatukuanza vizuri kweli, lakini ni msingi imara kuelekea tunakofuata. Kuna gharama ambayo ilikuwa lazima tuilipie, gharama ya kufanya usajili wa wachezaji wengi kwenye kikosi, gharama ya mabadiliko ya makocha ambayo yamefanyika ndio ambayo yametugharimu kiasi kwamba tumeshindwa kuwa na utulivu pale mwanzoni. Lakini utulivu sasa hivi umepatikana baada ya benchi letu la ufundi kutulia hivi sasa, wachezaji kupata chemistry ya kutosha. Sasa hivi washajua nane na nane wanachezaje, hata walimu sasa hivi wanajua jinsi ya kukipanga kikosi vizuri, ndio maana umeona tumeweza kupata matokeo. Kwa hiyo yale yameshapita, yale ya kucheza mechi mnapata matokeo ya kusuasua yameshapita. Sasa hivi timu iko imara, na ukitaka kujua timu iko imara sasa hivi mpigie simu Cedric Kaze.
Nifanyeje?
Mwambie bwana, unaizungumziaje Singida?
Nimwambie.
Atakacho kujibu sasa utakuja kuambia watazamaji wa Mpenja TV kwamba Singida bwana, jibu tulilolipata iko hivi.
Na kazi ambayo na hayupo tena na Mungu.
Umpigie tu simu, experience yake, tumecheza naye, anatujua, anajua tumecheza na Singida. Mechi yake ya mwisho Kaze kucheza, kufundisha timu yake ya mwisho na mechi ya mwisho ambayo amecheza ni dhidi ya Singida. Kwa hiyo ukimuuliza yeye ambaye ana hiyo feeling ya mwisho mwisho kabla sisi hatujacheza na Yanga, atakwambia ile ule moto si mchezo. Si mchezo. Alipangiwa kikosi cha mauaji, alipangiwa kikosi ambacho kinaitwa bora lawama kuliko fedhea.
Bora lawama ndio kile kikosi ambacho mliopangia na Mungu.
Bora lawama kuliko fedhea. Ndio kile kikosi ambacho tunaenda kucheza Ruango, kwa sababu tulikuwa tunajua kabisa mechi hii Kaze anaitaka sana ili kulinda kibarua chake. Tulishaona hana mwendelezo mzuri, mechi tano, karibia mechi tano zote alicheza kupata matokeo. Kwa hiyo ingekuwa tunataka fedheha tungeenda kufungwa kule na Mungu. Kwa sababu bora lawama, Kaze atatusamee. Hatujaenda pale kumfukuzisha Kaze, kufukuzisha Kaze. Unajua Kaze na kazi vinaenda pamoja.
Inakuvuruga au?
Hatukwenda kumfukuzisha Kaze. Tulienda kuitetea heshima ya Singida. Hatukuwa na mwanzo mzuri, watu wanataka tushinde kila mechi. Kwa hiyo hii confidence ya kushinda mechi dhidi ya Namungo tumekuja nayo Dar es Salaam na tunajiandaa nayo kwenda nayo katika mchezo unaofuata dhidi ya klabu ya Yanga.
Nilizungumza hapo kwa kuanza na takwimu, nikakuuliza ya kwamba mnaingia na tahadhari ya namna gani, kwa sababu tunaona alama ni utofauti ni alama 7, wao 15, ninyi 8, kwa hiyo ni alama 7 hapo.
Kabisa. Tahadhari lazima tuchukue kwa sababu tunaenda kucheza mechi ngumu ugenini na tunaenda kucheza na timu ambayo ina quality kubwa ya wachezaji wengi ambao wana quality nzuri. Lakini pia sisi tuna wachezaji wenye quality kubwa, tuna shaka. Unajua Ali alikuwa nimeona interview yake moja ya hivi karibuni baada ya kumaliza mechi yao na Azam. Anasema mechi na Singida itakuwa ni mechi ngumu sana, miongoni mwa mechi ngumu na nzuri sana ya msimu huu.
Mbona hapo unashusha sauti kwanza hapo kidogo, yani unaongea uko chini.
Okay. Amezungumza, ameona kabisa kwamba wanaenda kucheza na timu ambayo ina wachezaji wazuri. Unajua Singida ya safari hii si sawa na Singida ya msimu uliopita. Ya msimu uliopita ilikuwa na ubora wake pia, imetufikisha katika malengo, tunamshukuru Mungu, lakini safari hii quality imeongezeka. Singida ya msimu uliopita ilikuwa haina Elvis Rupia, ilikuwa haina Maruf Shakei, Ilikuwa haina Morris Chuku, ilikuwa haina Duke Abuya. Unaelewa?
Nakuelewa.
Ilikuwa hakuna hawa. Hawa ndio watu wanaoamua matokeo sasa hivi. Fanya tathmini ya mechi zote za Singida, hawa ambao nimewataja ndio wanaamua matokeo kwa kusaidiwa na wenzao. Kwa hiyo ni quality ambazo tumeziongeza zinafika takriban 5 6, quality world class. Wachezaji ambao wanaweza kuamua matokeo muda wowote. Kwa ukimsikia Ali anasema Singida ina wachezaji wazuri, hii mechi itakuwa nzuri, anamaanisha. Yule ni mwana sport, anajua vizuri sana mpira. Akisema kitu anamaanisha. Japo tunajua watu huko nje Singida na Yanga sijui
Kwamba ni mtapigwa, anamaanisha hivyo.
mnaenda kugawa pointi. Hapana, mpira wa miguu hayuko hivyo. Makosa ya msimu uliopita yasituhukumu. Inawezekana hatukufua dafu na Yanga ile ilikuwa bora sana. Nadhani watu wanasahau tu. Yanga ile ya msimu uliopita ndio ilicheza mpaka kombe la shirikisho barani Afrika, hatua ya fainali. Si kitu kidogo. Ni mpinzani ambaye alikuwa ni mgumu kwa kila timu. Hata Singida tulipitia, tulikinywa kile kikombe cha Yanga msimu uliopita. Lakini nadhani watu wana matarajio makubwa sana timu yetu, ndio maana wanatulaumu, wanatuhusisha na vitu kama hivyo, kwa sababu wanatamani kuona Singida inafanya vizuri. Wakaangalia kikosi cha Singida, wanaona kabisa Singida ni timu ambayo inaweza kufanya mambo makubwa, ndio maana lawama zinakuja hivyo. Sasa msimu huu hatutaki lawama.
Kwamba mmejipanga.
Hatutaki lawama, tumejipanga vizuri. Hawa wachezaji ni wachezaji ambao wamezoea kucheza mechi kubwa, wachezaji wanaotoka vilabu vikubwa duniani, huko katika nchi ambazo wametoka, wamekuja Singida kuifanya kazi ambayo ilitushinda msimu uliopita. Kwa safari kuja kufanya kazi, na kituo cha kwanza katika kusahihisha makosa ya msimu uliopita ni Ijumaa katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Yanga.
Na Yanga. Massanza, inaonyesha kwamba sasa hivi mmejipata.
Kabisa, hatuna shaka hata kidogo. Unaonaje? Wewe hichi kikoki hii hawa naokutajia hawa kina Elvis Rupia unawaonaje?
Wako vizuri.
Maruf Shakei, Bruno Gomez, Duke Abuya,
Yuko vizuri. Yuko vizuri. Yuko vizuri pia.
utachoka kuzungumza. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wanatupa confidence. Japo tunafahamu mchezo dhidi ya Yanga hautakuwa mwepesi, ni mechi ngumu, ni mechi nzuri ya kuitazama, ni mechi ambayo itakuwa na pressure kubwa sana kwa timu zote mbili. Kwa hiyo tunaenda kwa tahadhari kubwa. Tunawaheshimu Yanga, tunajua ni timu ambayo ikiwa katika uwanja wa nyumbani ni ngumu sana kucheza nayo, lakini na sisi kama Singida lazima tujitutumue, tuoneshe kwamba na sisi ni timu ambayo inaweza kushinda mechi kubwa. Unajua sisi tumeshatoka huko kuwafunga KMC, kufunga sijui timu kama hizi sijui Namungo, Coastal Union. Tunataka na sisi tuanze sasa kuingia katika battle za kiutu uzima, kuwafunga klabu ya Yanga, kuwafunga Simba. Simba tulicheza nao kule Singida tukafungwa.
Ni kweli.
Nikakaa kimya. Lakini baadaye kuna nikasema hata sikuumia na nini, saa nyingine busara inatumika.
Ulisema hukuumia wala.
Acha, lakini kikubwa ni kwamba watu waliona tulicheza game nzuri sana kule Singida dhidi ya Simba, na tunazidi kuimarika kila siku. Kwa mchezo wetu dhidi ya Yanga hata kama hautakuwa mwepesi, lakini watu wataona kazi kubwa ambayo inafanywa pale kati na wachezaji wetu kuhakikisha wanatutafutia ushindi. Na wasishangae msimu huu, kwa sababu mimi kwa takwimu zangu za haraka haraka tumecheza mechi 6 mpaka sasa.
Zikoje?
Hatujawahi kupata ushindi kwenye uwanja wa nyumbani katika mechi hizi 6. Nyumbani tumetoa sare 2, tumepoteza 1 dhidi ya Simba, lakini tumeshinda mechi 2 za ugenini. Kwa ugenini huko kuna baraka kubwa sana kwa Singida safari hii. Usicheze vizuri na atakayekuwa amejiandaa vizuri atapata matokeo.
Na kwa upande wa morali ya wachezaji ikoje, lakini pia benchi la ufundi?
Morali ya wachezaji so far so good. Naweza nikasema hivyo. Bahati nzuri Mpenja TV mmekuja mazoezini, mmejionea, mmeona wachezaji namna ambavyo wako pamoja, wanashirikiana kwenye kujiandaa, wana hamu ya kufanya vizuri, wana shauku na mchezo husika. Ni mechi ambayo inatoa platform kubwa sana kwa wachezaji wetu. Wachezaji hawa wanapenda big matches, wanapenda kuonesha kwamba wao ni wachezaji wakubwa. Kwa hiyo morali yao iko juu. Yaani mchezo wenyewe unawapa morali kwamba unawapa kimuhemuhe cha kwenda kupambana. So morali iko vizuri, na ukiachana na morali hata afya zao pia. Wachezaji wetu wote wako fiti, wale ambao walikuwa na majeraha, amemwona Abdul Majid Mangalo sasa hivi amerejea, ana train na team, kwa hiyo amepona. Mwalimu ikimpendeza atampanga kwenye mechi ya kesho kutwa, atakaa pale nyuma kuzuia mashambulizi. Jao Miranda, unamjua eh?
Mtu sana.
Kifaa chetu pale nyuma pale.
Mtoa JKU Zanzibar.
Alitusumbua sana JKU kipindi kile, na yuko vizuri, amejaribiwa kwenye mechi 2, amefanya kazi kubwa sana pale nyuma. Sehemu ambazo zilikuwa ni korofi kwa timu yetu ni katika eneo la ulinzi, lakini pia na eneo la ushambuliaji. Sasa hivi hatuna shaka tunao safu nzuri sana ya ulinzi na tuna option nyingi ziko nyuma, mtakuja kuziona huko mbeleni. Lakini pia katika eneo la ushambuliaji tuna Elvis Rupia, tunaye hao akina Abibu Haji Kiombo, kijana damchanga hii inakimbia kweli kweli.
Kumbe.
Lakini dirisha dogo likikaribia, Kuna yule ambaye kama mmemchoka tuachie sisi.
Umo umo umenileta. Nimeona umemposti ni Moses Phiri na ukaweka yo yaya
Lengo ni kuboresha kikosi chetu. Kama itafikia huko, itaonekana kuna mchezaji yoyote ambaye anahitajika kuja kwenye kikosi chetu kuongeza nguvu katika sehemu ya kutafutia magoli, maana tuna uhaba wa magoli. Msimu uliopita Azam walitusumbua sana kwenye goal difference. Yaani tulivutana sana na Azam kwenye mchaka mchaka wa top 4, top 3 pale kutokana na wingi wa magoli. Kwa hiyo sisi timu yetu ikipata goal machine kama kina Elvis Rupia hawa wakiongezeka ongezeka, wakina Jenerali wakiongezeka ongezeka, manake tutakuwa tuna confidence kubwa sana katika safu yetu ya ushambuliaji.
kwamba hajapige saluti.
Kwa hiyo kama wamemchoka tuachie sisi, tuna kazi nao.
Unamkubali sana Moses Phiri
Vibaya mno. Ni mmoja wa wachezaji wazuri sana, world class, mchezaji ambaye akiwa kwenye timu anaongeza kitu. Wana Simba wanampenda sana Moses Phiri. Wadau wa soka Tanzania wanampenda sana Moses Phiri. Yeye kama anakosa nafasi ya kucheza, nafikiri ni ushindani ambao upo kwenye timu yake. Inawezekana ni ushindani ambao upo kwenye timu yake.
kwamba aje kwa Alizeti.
Basi huku nafasi zipo, aje. Na uzuri si timu yetu makocha wanafanya rotation, kila mchezaji atacheza. Kwa uhakika wa kucheza upo. Kwa kama itatokea hivyo, hayo sasa ni mambo ya benchi la ufundi, wakiona inafaa mwezi wa 12 ni kesho kutwa, basi kama wamemchoka bana, utaniwekea hiyo kwenye background.
Unasisitiza.
Hiyo nyimbo naipenda sana. Utaniwekea kwenye background kama wamemchoka aje.
Okay. Rayvanny.
Lakini kubwa ni mchezaji mzuri na anastahili kucheza timu yoyote ile hapa Tanzania.
Wakati unachezwa mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya wananchi Yanga Sports Club na Azam FC Dar es Salaam Derby, ulikuwepo Benjamin Mkapa na uliniambia kwamba wewe umeniona mimi tu, benchi la ufundi walikuwepo pia kutizama hapa, na ulichokiona ukasema kwamba kumbe Yanga inafungika, na ukasikitishwa kwa mpira ambao waliupiga sana Azam, kwa nini hawakushinda wao?
Unajua tuna timu zinapokuwa zinaenda kucheza hasa ambazo ziko nyumbani, pamoja na kutafuta alama tatu, kitu kingine wanazuia kufungwa, yani kutengeneza clean sheet. Kuconcede sana magoli inapunguza kitu kwenye ushindi huo na inaweka timu hatarini hata ya kufungwa. Yani mnapocheza mechi moja imerudi 1-1, 2-1, yani inakuwa ushindi fulani wa tabu sana. Huo ni udhaifu. Huo ni udhaifu, na sisemi kama Yanga ni dhaifu kihivyo, lakini kwa kile ambacho tulikiona kama wameweza kuconcede goli mbili kutoka kwa Azam, na Azam wana viungo tu, lakini washambuliaji sidhani kama wana washambuliaji wazuri kama wa Singida. Nafasi ambazo wamepata Azam, wakipata Elvis Rupia na kuhakikishia pale kwa Mkapa pale patakuwa kimya kimya, kwa sababu Elvis Rupia anapenda kufunga kuliko kula.
Watanyamaza wananchi
Penda kufunga, yani ni mtu ambaye anapenda magoli, penda kufunga kuliko kula.
kuliko kula MASSANZA.
Kempo yenyewe halagi, anasema tu lete mpira, atafuta hata kagoli magoli madogo aweke ashinde, yani ndo anasikia raha, ndo anapata appetite.
Jamani.
Kwa hiyo ku concede goals ni kitu, ni weakness, na nadhani hilo ni eneo la kiufundi wanajua zaidi. Na tutakachokifanya kama timu, naamini maandalizi ambayo yanafanyika ni kutumia nafasi ambazo mpinzani wetu ataziachia, na ndio football. Ukiachia nafasi, sisi tukitengeneza nafasi tunazitumia. Kwa hiyo itakuwa ni mechi nzuri sana ya kiufundi. Mimi naamini kutakuwa na mvutano mkubwa sana kati ya Pira mafuta mafuta na Pira Gamondi, kwa sababu hapa kuna Argentina Gamondi, alafu hapa kuna Ricardo Ferreira kutoka Brazil. Na unajua Brazil hawajawahi kufeli. Brazil ndiko mpira ulikozaliwa. Yaani kule ndiko ambako kuna chemchem ya soka duniani. Ukipata mchezaji yote kutoka Brazil umepata mali. Umeona Bruno Gomes ni mchezaji ambaye amekuwa bora sana kwa sababu ametoka Brazil. Na wale wa Brazil wengine wale wa Singida, wale sio wa mchongo wale.
Jamani.
Wale sio wa mchongo. Unajua kuna Brazil wengine ni Mbrazili lakini kakulia Ghana, kakulia sijui Malawi, hayo wachana nao. Ila kuna Brazil ambaye amezaliwa Brazil, amekulia Brazil, amecheza mpira Brazil, ukimchukua ukija kumleta hapa Tanzania ni moto wa kuotea mbali. Kwa hiyo tuna confidence kubwa sana kocha wetu kwa sababu amezaliwa Brazil, ameucheza mpira. Huyu sio mwalimu ambaye amesoma mpira vitabuni. Ameucheza mpira katika level zote kuanzia level ya chini mpaka level ya mashindano. Kwa hiyo tuna confidence kubwa sana, itakuwa ni mchezo mzuri wa kushuhudia mbinu za Kibrazil na Argentina. Tuone sasa nani ni nani. Lakini tuna uhakika na maandalizi ambayo tunafanya. Mengine tunaweka akiba ya maneno. Maana Mpenja mna tabia ya kurepost. Mna repost.
Tunarepost.
Nakata kipande mna repost. Alisema hivi huyu.
Si unakuwa umezungumza mwenyewe lakini
Ndio maana nasemaje? Dakika 90 zitaamua.
Msije mkaripost ikanicost. Mkiriposti cha na repost na mimi hiki.
Ni Hussein Massanza, msemaji wa Singida Big Stars. Tumezungumza naye mambo mengi ikiwa ni maandalizi kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Yanga Sports Club, mchezo ambao utachezwa tarehe 27 mwezi huu wa 10 2023 katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 12:15. Mimi ni Jenny Kishai na wenzangu kwenye kamera ni Director Junrey, na hii ni Mpenja TV. Kazi yetu kubwa ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na New Turkey Furnitures. Hawa ni wauzaji wa furniture mbalimbali za majumbani lakini pia maofisini kutoka Uturuki. Wanapatikana Mbezi Beach, karibu kabisa na hospitali ya Masana. Vijana Real Estate, hii ni kampuni bora kwa ajili ya kuuza viwanja vilivyopimwa lakini pia kwa gharama nafuu kabisa. Wanapatikana Tegeta, Tanzania, jengo la Chief House, ghorofa ya kwanza. Mpenja Barber Shop, hii ni saluni bora kabisa kwa ajili ya kuweka muonekano wako wa kichwani kuwa maridadi kabisa. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii kote ni Mpenja TV.